Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Mchezo mkubwa wa Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2023 na 24 ni mchezo wa raundi ya sita ambao tumetoka kuutazama hivi leo. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya Simba Sports Club ya pale jijini Dar es Salaam dhidi ya klabu ya Ihefu Football Club ya pale mkoani Mbeya, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa mnyama Simba Sports kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, ambao magoli hayo yakifungwa na Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri, huku goli la kufuta machozi la Ihefu likifungwa na Ismail Mgunda. E bwana, wewe kama shabiki wa Simba ama shabiki wa Yanga, unaonaje ligi kuu ya NBC? Nani ataweza kuibuka kuwa mshindi wa taji kuu la NBC? Mara baada ya mchezo huo kumalizika wa raundi ya sita wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara unaonekana kama ifuatavyo. Klabu namba 16 ambayo inashika mkia ni klabu ya Geita Gold Football Club ya pale mkoani Kagera, ambayo tayari imeshakwisha kucheza michezo yake saba, na klabu hiyo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ina magoli 6 hasi ambayo imeweza kufungwa, huku klabu hiyo ikiwa na pointi 5 tu. Klabu namba 15 ni Mtibwa Sugar Football Club ambayo imeshakwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ina hasi 4, huku yenyewe ikiwa na alama 5 tu. Klabu namba 14 ni Tanzania Prison Sports Club ambayo imeshakwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 5, huku yenyewe ikiwa na alama 6 katika michezo yake saba iliyocheza. Klabu inayoshika nafasi ya 13 ni Coastal Union Football Club ambayo imekwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 3, huku yenyewe ikiwa na alama 6 tu. Klabu ambayo inashika nafasi ya 12 ni Namungo Football Club ambayo imekwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1, huku yenyewe ikiwa imechukua alama 6 katika michezo yake saba iliyocheza. Klabu ambayo inashika nafasi ya 11 ni EF Sports Club ambayo imecheza michezo yake saba, na mchezo ambao imecheza jioni ya leo ndio unakamilisha michezo yake saba, huku tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 3, huku yenyewe ikiwa na alama 7 katika michezo yake saba iliyocheza. Klabu ambayo inashika nafasi ya 10 ni Singida Big Stars Football Club ambayo imekwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2, huku klabu hiyo ikiwa imejikusanyia alama 8 katika michezo yake yote saba iliyocheza. Klabu ambayo inashika nafasi ya 9 ni Kagera Sugar Football Club ambayo imekwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1, huku yenyewe ikikusanya alama 8 katika michezo yake saba iliyocheza. Klabu ambayo inashika nafasi ya 8 ni Mashujaa Football Club ya pale mkoani Kigoma ambayo yenyewe imecheza michezo yake sita, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 1, huku yenyewe ikikusanya alama 8 katika michezo yake sita iliyocheza. Klabu ambayo inashika nafasi ya 7 ni Tabora United Football Club ya pale mkoani Tabora ambayo yenyewe imeweza kucheza michezo saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2, huku ikiwa imekusanya alama 9 katika michezo yake saba iliyocheza. Klabu ambayo inashika nafasi ya 6 ni Dodoma Jiji Football Club ambayo imekwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2, huku klabu hiyo katika michezo yake saba iliyocheza imeweza kukusanya alama 9. Klabu ambayo inashika nafasi ya 5 ni JKT Tanzania Football Club ambayo imekwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 3, huku klabu hiyo ikiweza kukusanya alama 11 katika michezo yake saba iliyocheza. Na klabu ambayo inashika nafasi ya 4 ni KMC Football Club yenyewe ikiwa imecheza michezo saba, tofauti ya kufunga na kufungwa mabao ni hasi 2, huku klabu hiyo ikikusanya jumla ya pointi 12 katika michezo yake saba iliyocheza. Na klabu ambayo inashika nafasi ya 3 ni Azam Football Club ambayo yenyewe tayari imekwisha kucheza michezo yake saba, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa yenyewe ikiwa na magoli 5, na klabu hiyo katika michezo yake saba imeweza kukusanya alama 13. Klabu ambayo inashika nafasi ya pili hawa si wengine ni Simba Sports Club.
Wanyama wenyewe wana Lunyas wakiwa wamecheza michezo yake sita na mchezo wao ambao wamecheza wa sita ni wa jioni ya leo wakicheza dhidi ya EF. Klabu hiyo ina tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ina magoli 11, lakini klabu hiyo ikiwa imekusanya alama 18 katika michezo yake sita iliyocheza, huku wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Na klabu ambayo inashika nafasi ya kwanza hawa si wengine ni wananchi wenyewe Yanga Sports Club ambayo imekwisha kucheza michezo yake saba, jumla tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 16 wakiwa nayo, huku wakiwa wamekusanya alama 18 katika michezo yake yote ambayo aliyokwisha kucheza. E bwana, shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.